Kuongea kiholela au kutamka kiholela. Si watu wengi sana tuna mind sana tunavyoongea. Unachokiongea kinaamua utakachokiona. Kwa hiyo ukiri wako unaamua hatima yako. Neno la Mungu linasema wameshikwa kwa maneno ya vinywa vyao, wamekamatwa kwa maneno ya vinywa vyao. Unachotamka kinaamua utakachokiona, na kwa hiyo ukiri wako unaamua hatima yako. Kwa sababu maneno ni mbegu. Methali 18 mstari 20 hadi 21 anasema tumbo la mtu itajaza matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Uzima na mauti wa katika uwezo wa ulimi, na wanaopenda atakula matunda yake. Kwa maneno ni mbegu. Kwa hiyo mavuno yako ya leo ni matokeo ya maneno yako ya jana. Kwa unayoyaona leo kwenye maisha yako ni matokeo ya ukiri wako wa jana. Lakini pia unatakiwa ujue kwamba maneno ni unabii.
Amen.
Kwa hiyo hatima yako ni matokeo ya unabii wako. Unapoongea mambo fulani unakuwa umejitabiria mwenyewe. Maneno ya mtu ni unabii wake. Kwa hiyo ukitaka kujua kesho yako itakuwaje na itakuwa wapi, angalia maneno yako leo yakoje. Kwa chochote unachokiongea wewe unajua kabisa kwamba unakitabiria. Kwa ukitaka kujua kesho yako itakuwa wapi, angalia leo yako unaongea nini. Maisha ya mtu yanaelekea kwenye uelekeo wa kinywa chake. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na Yakobo sura ya 3 mstari wa 4 na 5a. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 anasema yeye apendaye maisha na kuona siku njema auzuie mdomo wake na kinywa chake, asiseme hila, waseme maneno yasiyofaa. Hapa Yakobo anatuambia, ukisoma kuanzia kule mwanzo, anasema kwamba maisha ya mtu ni kama merikebu. Meli inatembea majini, na hodha anaigeuza meli kokote anakotaka iende, japokuwa ni kubwa sana na usukani wake ni mdogo sana, ila ule usukani unaamua uelekeo wa ile meli. Kwa maisha ya mtu Mungu amefananisha na ile meli, kwamba popote pale ambapo mtu anataka maisha yake yaelekee, Mungu aliweka kiungo ndani ya mwili wake kitakachoamua uelekeo wa maisha yake. Kwa ulimi wa mtu una uwezo wa kugeuza maisha ya mtu na kuyaelekeza kule ambako anataka uelekee. Kwa kama maisha yako huyapendi leo, angalia uelekeo gani ambao unautaka.
Amen.
Yaani tumia kinywa chako kugeuza maisha yako na kuyapeleka kule ambako unataka yaende. Mungu ameweka ulimi ndani yako ili nini? Ili kugeuza maisha yako na kuyapeleka kule ambako unataka yaende. Maneno ni unabii wa mtu. Kwa jitabirie, jiongelee, jiseme mwenyewe na kugeuza kupeleka kule ambako unataka maisha yako yaelekee. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipomweka mwanadamu, alimweka mwanadamu ili apate anayoyasema na sio aseme ambayo anayo. Mungu alipomuumba mtu, alimuumba mtu kwa namna ambayo apate yale ambayo anasema, sio aseme yale ambayo anayo. Kwa kama unayo, Mungu hataki uyaseme hayo. Alikuweka ili useme, ili upate unayoyasema. Kwa alikuumba ili utamke ambayo unayataka, ili uyapate unayoyasema, lakini usiseme ambayo unayo. Kwa unapotamka yale ambayo unayataka, unageuza uelekeo wa maisha yako ili yazalishe yale ambayo unayataka yatokee kwenye maisha yako. Unachokikiri ndicho utakachokimiliki. Kwa ukiri wako unaamua umiliki wako. Kwa ukisema mimi bana nina njaa, utakuwa na njaa. Ukisema bana mimi maisha magumu, utakuwa na maisha magumu. Ukisema bana mambo hayaendi, yatakuwa hayaendi kweli. Sababu ukiri wako unaamua umiliki wako. Kwa utakavoishi itaamuliwa na maneno ya kinywa chako. Sometimes tunatamka maneno kama vile kuwafurahisha watu. No, no, no. Tamka maneno hata kama watu wanaona unajidai, ndio acha waone unajidai. Wakiona unajikweza, acha waone unajikweza, sababu wewe unajua kesho utakuwa ni mashahidi wa leo yako, kwamba tulijua alikuwa anatamka haya na haya na haya, tukadhani, lakini leo amekuwa ni udhihirisho wa yale ambayo alikuwa anatamka. Amin, amin nawaambia, mtu akiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asitie shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba yale asemayo yametokea, nayo atakuwa yake. Nayo atakuwa yake. Yale asemayo yametokea, nayo atakuwa yake. Kwa hiyo yatakuwa yake yale aliyoyasema akiamini kwamba yametokea. Kwa hiyo ukiri wako unaamua umiliki wako, nayo yatakuwa yake. Kwa hiyo yatakuwa yako yale ambayo umeyasema. Kwa ukiri wako unaamua umiliki wako. Kwa unataka umiliki kitu kesho, anza kukisema leo. Unataka uwe namna fulani kesho, anza kuongea leo. Unataka kuwa na kitu fulani kesho, anza kukiongea leo. Ukitaka kuwa na jambo fulani kesho, anza kuliongea leo. Hauwezi ukamiliki ambacho hujakiongea bado, kwa sababu ukiri wako unaamua umiliki wako. Mungu alivyomuumba mtu, sikiliza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, anasema Mungu alimsema mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho Mungu akakaa juu ya vilindi vya maji. Then Mungu akasema liwe anga, anga likawa. Mungu akasema iwe nuru, nuru ikawa. Mungu akasema maji yajitenge na nchi kavu, yakajitenga. Kila kitu Mungu alikileta kwa kutumia neno. Mstari wa 26 anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, akamuumba mwanamke na mwanaume, aliwaumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa kama uliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, make Mungu anatazamia na anategemea uoperate kama anavyo operate, uendeshe maisha kama anavyoendesha maisha, ulete mambo kama yalivyoleta mambo. Kwa kama aliumba kwa maneno, wewe unatakiwa uumbe maisha yako kwa maneno. Kama alileta vitu kwa ukiri wa kinywa chake, wewe pia utaleta vitu kwa ukiri wa kinywa chako. Mungu alipoweka vitu ni kwamba aliweka kila kitu duniani kirespond kwenye neno.
Kitabu cha Ibrania sura 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3 nasemaje? Basi imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana. Anasema kwa maana wazee wetu kwa hiyo imani walishuhudiwa. Mstari wa 3 unasemaje? Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, maana kila kitu kiliumbwa kwa neno. Kwa chochote duniani kinarespondi kwenye neno. Ukitoa neno, umetoa kitu kikubwa ambacho ndicho kinachotengeneza maisha duniani, sababu vyote vilifanyika kwa neno. Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno. Kwa chochote kilichoumbwa kwa neno kitaendeshwa kwa neno, kitakuwa controlled kwa neno. Neno litaachilia control, litaachilia direction. Ukiri wako ni prescription ya udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yako. Kama vile ambavyo ukiugua unaenda kwa daktari anakuandikia dozi ya namna ya kumeza. Ukiri wako ni prescription, ni maelekezo ya nini Mungu afanye kwenye maisha yako. Kitabu cha Hesabu sura 14 mstari wa 28. Walipolalamika kwamba hawezi kuingia nchi ya ahadi sababu ile nchi ina majitu, inakula watu, akawaambia kama walivyosema katika masikio yangu ndivyo nitakavyofanya, mizoga yote itaanguka hapa. Kwa hiyo walivyokiri kwamba hawataingia, walikuwa wanampa Mungu maelekezo ya nini cha kutimiza kwenye maisha yao, na Mungu akawatimizia. Kwa ukiongea mabaya, umempa Mungu maelekezo ya nini afanye kwenye maisha yako. Ukiongea mazuri, umempa Mungu maelekezo ya nini afanye kwenye maisha yako. Kwa ukiongea kitu unamwambia Mungu hiki ndicho ufanye. Kwa unachokiongea leo unakuwa umempa Mungu kitu, unamwambia Mungu hiki ndicho nataka unifanyie. Kwa sababu anasema waambie wana wa Israeli kama walivyoongea katika masikio yangu ndivyo nitakavyofanya. Hiyo ni Hesabu 14:28. Na kweli Mungu akafanya. Yoeli 3:10 nasemaje? Kila aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Kwa maana ni nini? Mungu alipokuumba aliongea utamke unachotaka, sio utamke ulicho nacho. Kila aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Mtu ni mdhaifu anatamani ushujaa, aseme mimi ni shujaa katikati ya udhaifu. Kwa sababu Mungu alikuumba utamke unachokitaka, usitamke ulicho nacho. Kwa ile kwamba hauna hela, hataki utamke kwamba sina hela, anataka utamke kwamba mimi na kila kitu, mimi na hela. Ile kwamba huna maisha, mwambie mimi na maisha. Anataka utamke unachokitaka, sio utamke ulichosikia. Watu wengi tunatamka tulivyo navyo, sio ambavyo tunavihitaji. Unataka maisha ya aina fulani, unataka matokeo kwenye jambo fulani, unataka kumwona Mungu kwenye mazingira fulani. Tamka na kukiri yale ambayo unataka kwenye maisha yako.